الحمد لله العلي الكبير العليم القدير، وأسأله دوام شكري على نعمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إليه المصير، وأشهد أن سيدنا ونبينا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد البشير النذير والسراج المنير، وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا بأموالهم وأنفسهم لنصرة دين الله حتى أشرقت الأرض بالهدى والنور. معاشر المسلمين، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. اتقوا الله، اتقوا الله أيها المسلمون، تجدوا رضوانه وتدخلوا جنته وتنجو من غضبه وعقابه من النار. يقول الله سبحانه وتعالى: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. اليوم بعون الله تعالى سنتكلم حول فضل الشكر، وسيتم هذا الموضوع بعون الله تعالى على أربعة المحاور. المحور الأول معنى الشكر، والمحور الثاني أركان الشكر، والمحور الثالث فضل الشكر، والمحور الرابع كيف نكون من الشاكرين. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Mola ambaye kwa ukarimu wake na utukufu wake katuwafikisha kuidiriki siku ya leo, si kwa ujanja wetu wala si kwa nguvu zetu, isipokuwa kwa makadirio yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotukadiria. Ni vema tujipambe na sifa ya kumshukuru Allah, lakini pia kufanya wingi katika hali ya kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allah tutakumbushana ubora wa kushukuru. Limadha? Kwa nini? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala amarana bihadha, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuumba katuamrisha kufanya hivyo. Fadhkuruni adhkurukum washkuru li wala takfurun. Allah subhanahu wa ta'ala katutaka tumtaje, katutaka tumkumbuke kwa nyakati zote. Fadhkuruni bitaatikum iyaya adhkurukum bimaghfirati. Allah katutaka tumtaje katika sifa ya utii, utii ambao umefungamana na ibada kwake, lakini pia naye akatuahidi, akatupa bishara nini malipo ya jambo hilo, ni kuwa naye Allah subhanahu wa ta'ala atatukumbuka kwa kutupatia faida ya kusamehewa makosa yetu. Ni jambo adhimu, ni jambo kubwa kwa maisha ya Muislamu. Shabaha kubwa ya mada, washkuru li wala takfurun. Allah anatutaka tumshukuru na wala tusimkufuru. Tushukuru neema ambazo yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia toka tukiwa katika matumbo ya mama zetu mpaka leo tuko hai. Kuna neema nyingi sana za Allah tumetumia. Lidhalik, kwa jambo hilo lazim lihayati almuslim an yutlab min almuslim an Yahtama bihadha al-amr, ni vema kwa Muislamu kujipamba na jambo hili, jambo la shukurani. Kwa hiyo sehemu ya kwanza katika mada tutaangalia nini maana ya shukurani. Ashukuru fi lugha adhuhur, shukurani neno hili kwa lugha ya Kiarabu ni kudhihirika, lakini makusudio ya shukurani i'tiraf ni'ma almun'im, ni mtu kukiri neema za yule aliyeneemesha ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, qaulan au amalan, ikiwa ni katika hali ya kauli au ikiwa ni katika hali ya vitendo. Aidan qila, hivyo ikasemwa dhuhuru ni'matillah ala al-abdi ala lisani abdihi qaulan au amalan. Ikasemekana pia shukurani ni hali ya kudhihirika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule aliyemnemesha, ikiwa ni katika hali ya kauli au katika hali ya vitendo. Hii ni sehemu ya kwanza katika hali ya kuelezea nini maana ya shukurani. I'tiraf ni'mati almun'im ala wajhi alkhusus am ala alwajhi alkhudu'i, ni hali ya kukiri neema mwenye kunemesha katika sifa ya utii, katika sifa ya unyenyekevu. Sehemu ya kwanza katika mada. Sehemu ya pili katika mada, arkanu shukri. Hili neno shukurani lina nguzo zake. Neno shukurani lina vigawanyo vyake. Ruknul awwal, nguzo ya kwanza katika neno shukurani, al-i'tiraf. Wal-i'tiraf yashtamilu bilqalbi, suala la kukiri neema uliyopata ni kukiri ndani ya moyo kuwa neema hii imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna waja wengi wanapata neema, alafu wakipata neema wanakufuru. Mvua imeshuka, baadhi wakaamini kuwa hii mvua imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baadhi wakawa na itikadi kuwa mvua hii itakuwa ni sababu ya mtu fulani, mvua hii itakuwa ni sababu ya nyota ile. Hii ni hali ya kukufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna mmoja akipata neema aona neema hii ameipata kwa ujanja wake, yansa almun'im, anasahau yule ambaye kamnemesha, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nguzo ya kwanza katika nguzo za kuonyesha shukurani, al-i'tirafu bil mun'im, ni kukiri kuwa neema hii yupo ambaye kalinemesha, wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye si mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukikiri jambo hilo tayari umeingia katika sehemu kuu, sehemu adhimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuagiza ufanye hivyo, washkuru li wala takfurun. Lakini sehemu ya pili katika nguzo, atahadduth biha, kuielezea neema. Hasan bin Ali anasema katika aya wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, anasema ma amilta bihi min khair fahaddith ikhwana, kuwa katika jambo ambalo Muislamu umelifanya jambo la kheri, ni vema kuwakumbusha, ni vema kuwaeleza ndugu zako. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, aya hii ikawa inamuelezea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukumbuka neema ambazo yeye Allah subhanahu wa ta'ala akampatia, lakini haijawa khas binisbati fahasib, kuwa jambo hili au aya hii ni maalum kwa Mtume Muhammad peke yake. Hapana, likulli man yantami bishahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, kila ambaye anazingatia na kuitikadi kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah aliyeumba mbingu na ardhi, akawa na itikadi hiyo na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, aya hii pia inamhusu. Katika neema ambayo Allah atakayekujalia kuielezea itakuwa ni sahihi. Lakini wanachuo wengine wakasema, unzur man tuhadithu, angalia ni nani unamhadithia neema yako, ni nani unamwelezea neema yako, huenda ambaye unamwelezea ukawa umekosea, na kuanzia hapo ikawa ni sababu ya mushkila fi hayati.
Tatizo katika uhai wako, kwa sababu umemwelezea alhasib, umemwelezea mtu ambaye sifa yake ni kuwa na husda, umemwelezea mtu ambaye tayari atajua aanzie wapi mpaka wapi kumaliza system ya uhai wako. Kwa hiyo katika kueleza neema uangalie man tuhadithu, ni nani unamwelezea. Sasa tumevuka mipaka katika kuonyesha neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya mitandao. Muislamu Allah kamjalia mke mzuri, anamuonyesha kwenye mitandao. Mali alionayo anaonyesha kwenye mitandao. Chakula anachokula kwa siku mpaka apige picha, alafu ndio aweke kwenye status, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii sio hali ya kusema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, unajitakia matatizo. Unzur man tuhadithu, angalia neema yako uliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni nani unamuelezea, ni nani unamuonyesha. Arruknu thalith, nguzo ya tatu min arkani shukri, tasfiruha fi taa. Hii neema uitumie katika hali ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. I'malu ala Dauda shukra. Maana al-aya ya ala Daud i'malu shukran lillah ala ma a'takum wa dhalika bi ta'atihi wa imtithali awamirihi. Suala la neema isiyo ni sehemu tu ya kuelezea, iwe ni sehemu pia ya kujikita katika hali ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumshukuru Allah kwa neema uliyopata ni jambo muhimu sana katika hali ya utendaji. Hii ilikuwa ni sehemu ya pili, maashara almuslimin. Tuangalie sehemu ya tatu, fadlu shukri. Suala hili la shukrani ubora wake ni upi? Sifatu shukri, sifatul anbiya. Katika ubora ambao tunaupata katika zoezi au jambo hili la shukrani, tunajifunza shukrani ilikuwa ni tabia ya manabii. Shukrani ilikuwa ni tabia ya manabii. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwelezea Nabii Nuh kutokana na hali ambayo aliwahifadhi watu waliomwamini Nabii Nuhu, katika kuwahifadhi ndani ya meli wakawa salama na maji yakakatika kwa amri ya Allah na akatoka katika meli wakiwa salama. Allah anamuelezea sifa ya huyu nabii. Nabii Nuh alikuwa na sifa ipi? Alikuwa na sifa ya kushukuru. Wanachuo ulama mufassirin wanasema Nabii Nuh alikuwa akimshukuru Allah kwa chakula anachokipata, akimshukuru Allah kwa mavazi anayovaa, lakini pia akimshukuru Allah kwa kinywaji alichokipata. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsifu kuwa alikuwa ni mja miongoni mwa waja wenye kushukuru, mja mwenye kushukuru. Lakini pia ukirejea aya nyingine, Allah anamsifu Nabii Ibrahim, inna Ibrahima kana umma qanitan lillah hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakira li an'ami ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuelezea pia Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim kana umma, kana qudwa linnas, alikuwa ni nabii ambaye ni kiigizo katika jamii. Qanitan lillah, muti'an lillah, hanifa, mustaqima lidinihi, mwenye msimamo katika dini yake, baidan shirki, akijitenga mbali na ushirikina ambao ulikuwa umeenea katika zama zake, utawala wake, jamii imejaa ushirikina. Nabii Ibrahim akawa mwenye kujitenga na jambo hilo. Allah anamsifu huyu akisema shakira li an'ami, akiwa ni mwenye sifa ya kushukuru neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kamjalia. Kwa hiyo aya zinazoelezea shukurani ni nyingi, aya zinazoelezea sifa za manabii katika kushukuru ni nyingi. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu huyu wamemhesabu sayyidu shakirin, kuwa ndio bwana bosi wa kushukuru, pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala kamdhihirishia katika hali ya kumsamehe makosa yake, katika hali ya kumsamehe dhambi zake alizofanya mwanzo na zitakazojitokeza kwa baadaye, Allah kamsamehe.
Lakini bado akawa anaendelea kushukuru katika hali ya kukesha usiku. Akiulizwa asema hampendi niwe mja miongoni mwa waja wenye kushukuru. Sayyidu ashakirin. Ndugu katika imani, suala la shukurani ni jambo muhimu. Allah atujalie kuwa waja wenye kujipamba na sifa ya shukurani. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sehemu ya nne katika mada kaifa nakunu minashakirin, ni vipi tunaweza kuwa miongoni mwa waja wenye kushukuru? Jambo la kwanza, atafakur fi ni'matillah. Ni Muislamu kwanza awe na sifa ya kutafakari neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasikia kutoka katika miji mbalimbali, kutoka katika nchi mbalimbali, kila siku watu wazikwa 2000, 3000 kutokana na janga la corona. Leo sisi katika mji wetu, katika nchi yetu hatujafikia hiyo hali. Ni vyema tukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni vyema tukadumu na shukurani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe na fikra, atafakur fi ni'matillah. Hili jambo Allah akatutaka tufanye hivyo. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida la'allakum tashkurun. Tukijitathmini sisi wenyewe tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akatutoa katika matumbo ya mama zetu, ya wazazi wetu, tukiwa hatuna lolote katika maarifa, tukiwa hatuna ujuzi wowote. Maneno tukawa tunafunzwa, mtoto akitamka mama, baba, mzazi anapata faraja. Leo tayari una sifa ya elimu, una sifa ya kusimama mbele ya watu, una sifa ya kukaa katika shura mbele ya watu, shura yako ikapewa kipaumbele, kauli yako ikaonekana ni muhimu. Tafakari, leta fikra, umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Usikivu Allah katujalia, macho Allah katujalia, nyoyo Allah subhanahu wa ta'ala katujalia ili tumshukuru. Ndugu zangu katika imani, tutakuwa wachoyo wa fadhila kama Allah subhanahu wa ta'ala tulimlilia atupatie, tudirikiwe na mwezi mtukufu wa Ramadhani na Allah akatuwafikisha. Tutakuwa wachoyo wa fadhila kama mwezi unaondoka, umeondoka, sasa tunaasi, tutakuwa ni wachoyo wa fadhila. Aina shukru, iko wapi shukurani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tuliomba dua sana, Allah tuwafikishe na mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah tuwafikishe na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi umemalizika tayari, umetosheka? Umetosheka? Na wengine wanazira msikiti, unamziria nani? Hal hadhihi sifa lishukr? Kuzira msikiti baada ya Ramadhani ndio shukrani yako unaionyesha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kaifa nakunu min ashakirin? Alqanaa bima qasama Allahu lana, tuwe na sifa ya kutosheka kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala katujalia, katupa ni sehemu ya riziki. Tuwe na sifa ya qanaa. Tusipokuwa na sifa hiyo tutafanya vurugu. Hii dunia ni ya muda. Wangapi walikuwepo leo hawapo. Ittasif bi sifati alqanaa. Ghaniyu kullu man yaqna, faqiru kullu man yatma. Ukijipamba na sifa ya qanaa utakuwa na sehemu ya utajiri wa moyo. Mwenye sifa hiyo ni tajiri. Kwa hiyo usipofanya hivyo unaweza kumdhuru mtu. Hawa watu ambao ni majambazi wanataka kila siku kuongezewa, wanataka kila siku daraja za mali zao ziongezeke. Kwa hiyo kumchoma mtu kisu anaona ni kitu cha kawaida, anamchoma ili apate mali, anamdhuru ili apate mali. Aina alqanaa? Ndugu zangu, kaifa nakunu min ashakirin bidua? Vipi tunaweza kuwa katika sifa ya kushukuru? Tumwombe Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh, nakupenda, usiache kila baada ya swala kusema Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrika wa husni ibadati. Tumwombe Allah sifa ya kuwa na sifa ya kushukuru. Tumshukuru Allah, muombe Allah Na sifa kushukuru, lakini tuna mafunzo ambayo tunataka kutumia nguvu sana kusema mbona huyu mtoto hana sifa kushukuru. Wewe mwenyewe mfundishe kwa njia ya kushukuru. Umemwagiza mtoto niletee maji, mke kakufanyia wema, mshukuru. Ndugu yako katika imani kakufanyia wema, mshukuru. Usimwekee husda, mshukuru. La in shakartum la azidannakum. Tukiwa na sifa ya kushukuru, kheri nyingi tutazipata. Ndugu zangu, kuna kheri pia ya amani. Tuna wenzetu wanaendelea kuteseka, kukicha hawajui itakuwaje baada ya saa moja, itakuwaje baada ya nusu saa. Palestine watu wanazidi kuangamia, watu wanauawa. Ndugu zangu, kwa nyakati hizi, nafasi tulionayo, tuwaombee dua ndugu zetu, tuwaombee dua Allah wanusuru, tuonyeshe shukurani ya imani katika nchi yetu, tusivuruge. Watu wanatoka hawajui kama wanarudi. Wewe leo una ratiba nyingi, nikitoka hapa tapita mahala fulani, tapita sehemu fulani, mpaka kurudi nyumbani una ratiba. Wenzio wakitoka ndio hivyo miaga. Allahumma ij'alna minashakirin. Allahumma ij'alna minashakirin. Allahumma ij'alna minashakirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tad'u lana dhanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala dayna illa qadaytahu. Allahumma ansur muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur muslimina fi kulli makan birahmatika ya aziz ya ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukum.